Ni rasmi sasa, Roberto Vieira Robertinho ni kocha wa Simba. Robertinho ambaye alikuwa ni kocha wa Vipers ya Uganda ambako ameweka rekodi kede kede, amekuwa ni chaguo muhimu kwa Simba hasa katika harakati za kurejesha utawala wa soka ndani ya ligi na hata kimataifa.
Kama ulikuwa hujui, chukua hii.
Divide and rule ndio mbinu ya kimafia wanaoitumia Simba kufuzu makundi klabu bingwa Afrika hasa kwa misimu hii mitatu. Ujio wa Robertinho ni sawa kabisa na ilivyokuwa kwa Didier Gomes da Rosa.
Hivyo relax.
Huko kimataifa ni uhakika, no problem, kikubwa usajili uendelee. Leo kazi yangu ni moja tu, kukuletea wachezaji 10 watakaofiti moja kwa moja katika kikosi cha Brazil Robertinho. Hii ni kutokana na mbinu zake, bila kusahau falsafa ambazo ndizo nguzo muhimu za kocha yeyote. Kumbuka Simba ina wachezaji wengi, hapa nitakupa 10, hawa ndio key players kimbinu.
Je, yule mchezaji wako pendwa yumo?
Baki nami hadi mwisho. Kama ni mgeni hapa, hakika unakosa vitu vingi. Ungana na familia pana SoccerData leo kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze.
1. Mohamed Hussein Tshabalala.
Miongoni mwa makocha waumini wa kushambulia kupitia mawinga zaidi ya mabeki wa pembeni ni Robertinho. Huyu hupendelea zaidi kuona beki mmoja akipanda, mwingine hubaki chini. Hii ina faida kubwa kiulinzi. Kumbuka katika uchambuzi uliopita nilikwambia Robertinho hupenda timu iliyo balance kushambulia na kujilinda, hivyo anaamini mabeki wote kupanda kimkupuo haimpi tahadhari dhidi ya mashambulizi ya kushtukiza. Pembeni mwa Simba kuna Tshabalala, lakini pia kuna Kapombe. Namuona Tshabalala akienda kutumika kimkakati zaidi ya Kapombe. Kumbuka Kapombe kiasili ni beki mshambuliaji, lakini kwa bahati mbaya misimu hii miwili ameonekana kuchoka, haperform kama alivyozoeleka. Kawa mzito kurudi, wapinzani hutumia eneo lake kuishambulia Simba kwa kushtukiza. Hivyo ili kuzuia athari zinazoletwa na eneo la beki wa kulia, bila shaka Tshabalala hatatakiwa kupanda sana, badala yake atahakikisha timu ikipanda kushambulia, yeye atabaki usawa wa mabeki wawili wa kati na kuunda ukuta wa wachezaji watatu.
2. Henock Inonga Baka.
Mabeki wa Robertinho hasa wakati sio wale smart sana, sio wale wa kugusa na kuachia, sio wale maspecialisti wa kufanya build up kama Serge Wawa kwa kupokea pasi nyingi na kuzigawa. Mabeki wa Roberto ni wale wazuri wa clearance, mguu wa shingo, mguu wa roho, weka mguu niweke chuma. Henock Inonga Baka namba yake iko wazi tena ikiwa na ulinzi wa kutosha. Wengine hao wataendelea kubadilishana pa kucheza.
3. Sadio Kanouté.
Vladimir Putin wa Bongo, Sadio Kanouté, mwa Transformer, ataendelea kutesa kwenye kikosi cha Msimbazi. Roberto hupenda kuona kiungo wake wa ulinzi akiwa na work rate kubwa, akienda kulia na kushoto. Anayepanda kama box to box, lakini pia anaipigia hesabu kali mipira ya pili na kuifanyia kitu. Type ya kiungo wa ulinzi wa Roberto ni Bobosi Byaruhanga.
Hapa kwa Kanouté ni copy and paste.
Huyo naye namba yake ipo kama atakuwa na afya njema.
4. Mzamiru Yassin.
No one can stop reggae. Since day one, kila kocha atakayekuja hawezi kuusaliti uwezo na jasho la Mzamiru Yassin Selembe. Kiungo mbweha ndio silaha ya Mzamiru inayotumiwa na kila kocha.
Work rate.
Box to box wa Roberto ni sawa kabisa na defensive midfielder, japo huyu anatakiwa kuwa na kitu cha ziada.
Aggressiveness.
Unyama mwingi, kazi kazi, hakuna kucheka wala kuchoka.
Mapafu ya mbweha.
Mikimbio ya haraka juu na chini, kunusa hatari, kunusa nafasi za shambulizi na kufanya maamuzi haraka ndiyo sifa ya box to box wa Roberto ambazo utazipata kwa Mzamiru pia. Huyu naye namba tu anayo.
5. Pape Othman Sakho.
Ukisikia POS
Ni kama kifupi cha prayer on speed.
na hicho ndicho kitakachowabeba vibelenge wengi wa Simba. Acha nikuibie siri hii. Duniani kote, tazama wachezaji muhimu takriban kwa kila kocha hutambuliwa kwa kasi.
Kasi ya kiakili na kimwili.
Jaribu kutaja, sema Mbappe, Messi na wengine kibao, wote wana kasi, kasi ya kimaamuzi na mbio pia. The same, Roberto naye hupenda sana speed players kama Sakho. Kasi ya Sakho itarahisisha kupenya popote, lakini pia kushambulia kwa kutumia muda mchache zaidi. Uwezo wa kushuti ni silaha nyingine. Uwezo wa kutafuta nafasi kwa kudribble ni sifa ya nyongeza. Pape Sakho ana namba pia, kikubwa tu asipate majeraha.
6, Moses Phil.
Ukisikia smart striker basi ujue kabisa na maanisha General Moses Phiri.
Very smart.
Roberto sio mpenzi sana wa standing striker kama alivyo Bocco. Jamaa hupenda mobile striker mwenye japo uwezo wa kuingia ndani, kuchukua mipira, kudribble na kushuti. Technically, Phil ana sifa nyingi za kufiti kwa Roberto. Kidogo anachokosa ni uwezo wa kutumia mipira ya pembeni kama cross, lakini vingine vyote yuko superb sana. Kasi, uwezo wa kujiweka katika maeneo mazuri ya kupokea na kushuti, kufunga na uwezo wa kubaki na mali mguuni vitambeba Phil mbele ya Roberto na hata kuwa chaguo la kwanza kwa kocha huyo.
7, Kibu Dennis Prosper. Wow, what a player.
Kama atasalia kwenye kikosi basi atawashangaza wengi. Wengi hawataamini kumwona Kibu akiwapiga benchi wachezaji wengine ambao wanaaminika kuwa wakubwa na wazuri zaidi. Technically, Kibu ata take over. Speed yake, ugumu wake, nguvu na uwezo wake wa kuforce kutoboa safu ya ulinzi ya upinzani bila shaka vitamvutia sana kocha Roberto. Lakini pia naamini Kibu wa msimu uliopita yupo karibu kurudi. Ujio wa Roberto bila shaka utampa confidence, lakini pia itakuwa ni gia muhimu sana kwake kuhakikisha jina lake linarudi kileleni. Karata yangu kwa Kibu Dennis ni muhimu sana. Naamini akipewa nafasi japo moja anaweza kuteka namba mazima.
Kama una imani, endelea kumwombea Kibu Dennis. 8, Augustine Okrah.
Ni sawa kama ilivyokuwa kwa Pape Sakho na Kibu Dennis Prosper. Kasi, kasi, bila kusahau acceleration za kulia na kushoto zitamfanya Okrah kuwa mchezaji muhimu kwenye kikosi cha Roberto.
Kasi.
Uwezo wake wa kupiga mashuti, mipira ya kutenga na kulitawala eneo la pembeni kuna mbeba kwa kiasi kikubwa Augustine Okrah, ambaye baada ya ujio wa Saido namba yake ilitazamiwa kupata changamoto.
The boy is back. Keep on waiting. 9, Peter Banda.
Pale Simba huyu ndio winga pekee Pasel. Huyu kwa vyovyote vile na kwa kuzingatia mbinu na soka la Roberto, namba yake ipo wazi. Kikubwa atoke kwenye majeruhi kisha awe fiti. Huenda ulikuwa hujui, chukua hii. Roberto ni kocha anayependa kutengeneza wachezaji vijana na kuwa masuperstar wakubwa uwanjani. Hili zali huenda likamwangukia pia bwana mdogo Peter Banda. Endapo kama Roberto atakuwa huru kufanya kile anachowaza kufanya, basi lazima uwe na uhakika kuwa Banda muda si mrefu utamsikia yupo KRC Genk kama sio PSG kule aliko Mbappe.
Kuna mwingine anaona kama anachekesha hivi, yaani haamini.
Fuatilia klabu zote alizopitia huyu mwamba, utakutana na kijana mmoja au wawili walioivishwa kwa mikono yake kisha wakapata dili kubwa. Ukibisha muulize Bobos Byaruhanga, yuko zake Jamhuri ya Czech. Hakika mpira unamlipa.
10, Clatous Chama au Saido Ntibazonkiza.
Oh gosh, probably yes. Huenda combination ya Saido na Chama ikaishia kwa Juma Mgunda. Mazingira ya kuanza wote ni magumu mno kwa Roberto. Ni adimu sana kwa Roberto kuanza na wachezaji wawili wenye tabia moja katika eneo moja, lakini pia kutokana na mapenzi yake ya kushambulia pembeni, bila kusahau kasi kubwa kwa viungo wake, huenda akachagua kuanza na mmoja kuliko kuanza na wote. Mazingira ya kuanza na wote ni kuua kiungo mmoja wa ulinzi kucheza bila box to box, kisha Chama kumpa roli ya central midfielder na ubox to box, au kuamua kuanza na Saido katikati kisha Chama akafanya mikimbio parallel ya ubox to box akitokea kushoto. Hii itakuwa ni role mpya duniani kwani haijawahi tokea.
Kuna vitu vitatu vinaweza kuathiri mtiririko huu.
Kwanza ni utofauti wa utawala kisoka kati ya Vipers na Simba. Simba ni kubwa sana mbele ya Vipers. Roberto akishindwa kuhimili presha ya ukubwa wa Simba, basi huu mtiririko utakosekana, kwa sababu hatabadilisha kitu, atalazimika kuwa mgunda aliyechangamka. Lakini pili, kanuni za kufanya mabadiliko ni za taratibu, sio za haraka. Hivyo huenda mtiririko huu usiuone mapema, japo utakuja kutokea, na ukishatokea ndipo utakapotawala. Tatu na mwisho ni hali ya wachezaji. Hapa unaweza muona Kibu Denis, Augustine Okrah na wengine, ambapo itategemeana na hali zao kiafya na performance katika uwanja wa mazoezi. Kwa leo acha niishie hapa. Niambie, umeupokeaje ujio wa Roberto Robertinho? Support SoccerData leo kwa uchambuzi bora zaidi. Hadi wakati mwingine, kwa heri.